Wote. Leo usiku majira ya saa 5 hapa makao makuu ya klabu tutampokea mshambuliaji bora wa muda wote barani Afrika, Peter Shalulile. Leo saa 5 tutampokea. Maneno yamekuwa mengi sana huko mtaani. Oh, Yanga amtambulisha hivi, mara sijui mchezaji hivi, mara sijui hivi. Nimeona pia kuna kikundi cha wahuni kimetengeneza picha, sijui Peter katambulishwa Kuwait, sijui katambulishwa Qatar. Yote ni kiwango cha watu kutokuamini kwamba kweli Peter Shalulile atacheza Yanga msimu ujao. Nafahamu maumivu mnayoyapitia. Nafahamu jinsi mnavyofunga macho mkiwaza mabeki wenu, alafu mkimfikiria Peter Shalulile mnatamani hii habari iwe ndoto tu, huyu bwana asitue nchi hii. Nawaomba wanayanga wenye nafasi, leo usiku tuijaze makao makuu hapa, tukimpokea Peter Shalulile, ajue amekuja kwenye timu kubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati. Kuanzia saa 3 usiku, naomba wanayanga tuwe tumefurika hapa tukiwa tunampokea Peter Shalulile kutokea njia hii, aone kabisa na kwenda headquarters, mahala ambako historia ya mpira imelala. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, kuanzia saa 3 mje hapa, ikifika 4:30 nafunga mlango. Hatuwezi kuwa tunamleta the greatest of all time kwenye upande wa kushambulia alafu kuwe kuna movement za watu. Peter Shalulile, naona kama Kaini una mashaka. He is the GOAT, greatest of all time kwenye upande wa washambuliaji. Hajawahi kutokea mshambuliaji aliyokamilika Afrika kama Peter Shalulile. Hajawahi. Imechezwa Champions League, imechezwa Confederation, hajawahi kutokea mshambuliaji aliyokamilika, package iliyojitosheleza kama Peter Shalulile, na huyo mchezaji ni mali ya klabu ya Yanga, na leo usiku atakuwepo makao makuu hapa kuwasalimia wanayanga na kuzungumza nao. Shughuli ikiisha hiyo, nitawaambia kwa nini matukio ya Yanga msimu yameenda usiku tu, saa 5 tu usiku. Tuna jambo letu pia kwenye hiyo saa 5 usiku. Yaani mwaka huu tumejipanga kivyo vyote vile, tumejiandaa. Kwa hiyo saa 5 usiku, waandishi, mwisho saa ngapi tumesema? 4:30 nitafunga mlango, tunazuia movement zote. Wanayanga watakuwa wameshafika, wameshafurika hapa, tunakwenda kumpokea Peter Shalulile. Nyie andaeni maswali, yeye atakuja kuyajibu, si ndio? Eh? Maana swali lenu la kwanza, imekuwaje umechagua Yanga? Najua mnalo hilo, mnalo. Imekuwaje umechagua, kama mnashangaa hivi yaani imekuwaje Peter umechagua Yanga? Yaani hamuamini. Anakuja saa 5 na kiti hiki atakaa mnyama Peter Shalulile saa 5 kwa mara ya kwanza mtamuona hapa. Kwa hiyo niwaombe wanayanga tuje kwa wingi, tuje tumpokee the greatest of all time Peter Shalulile mnyama Shashamani. Ah, simalize maneno mimi. Yaani kuanzia leo Jumatatu na kesho Jumanne, jezi ya msimu ujao Young Africans itakwenda kuonekana ndani ya siku mbili hizi. Tunashindwa kusema exact kwa sababu kuna surprise tunataka tuzifanye, lakini jueni tu kwamba ndani ya siku hizi mbili uzi mpya wa Young Africans Sports Club utakuwa umeshajulikana. Kwa hiyo wale ambao mnataka kununua, andaeni vibunda kabisa. Ndani ya siku hizi mbili tunakwenda kuintroduce jezi bora ya muda wote ambayo safari hii tumechukua designer kutoka Ufaransa. Hili jambo nalisisitiza kila muda. Tumechukua designer kutoka Paris, Ufaransa. Hizi alizotupa hizi ndugu zangu mnazoziona hizi ni jezi tu za training, ni training kit. Sasa kama training kit imenyooka namna hii mpaka leo bado watu mnaijadili, na wahakikishia jezi yetu ya msimu itakuwa jezi bomba kweli kweli, na ndio maana utambulisho wake, uzinduzi wake utakuwa ni wa kipekee na wa kitofauti. Lakini nimewapa leo taarifa kwamba ndani ya siku mbili, maana ya leo Jumatatu inshallah na kesho Jumanne, hazitamalizika siku hizi mbili, jezi ya Young Africans itakuwa imeshafanyaje, imeshajulikana. Jambo la pili ambalo